Naendelea vizuri, alhamdulillah, kama unavyoniona.
Unazingatia maagizo ya madaktari? Na kuhusu kwenda kliniki wakati
Naenda.
lazima uzingatie. Unajua ni ujauzito wako mara ya kwanza, lazima uzingatie ili usije kukuletea affect kwenye wakati wa kujifungua. Ushafahamu? Lazima uzingatie na vyakula pia, usipende kula vyakula vya ajabu ajabu. Wewe pendelea kula matunda na vitu vingine ambavyo unajua hivi vitaniletea hali nzuri, unajua.
Ujionee huruma. Eh? Kwa nini unazurura zurura hivi? Ukija kupata tatizo na hiyo hali yako uliyokuwa nayo, kwa nini ujionee huruma wewe mwenyewe? Eh? Jionee huruma wewe mwenyewe kwanza. Hebu niambie kuhusu ile jibu langu. Hiyo mimba ina miezi mingapi?
Yaani mjomba, yaani umetoka huko wangu wangu. Eh? Kwa sababu ya hilo tu. Yaani mimi nikajua sijui kuna kitu gani huko umekuja nacho.
Ndio hilo mjomba, ndio hilo. Hebu niambie basi, miezi mingapi?
Yaani ujauzito wangu una kama
Kaa kimya. Alafu mjomba, wewe ujauzito wa huyu wewe wa nini? Sinakuuliza wewe ujauzito wa huyu wewe wa nini? Na hata ukijua utakusaidia nini? Sinakuuliza wewe mzee.
Hey! Usinifokee, mimi ni mama yako.
Najua kama ni mamangu, lakini vitu unavyofanya sivyo. Vitu unavyofanya sivyo. Sasa ukishaujua ujauzito wa Hafsa wewe utakusaidia nini?
Ni mjomba wangu, azae vizuri, tufurahie.
Ufurahie nini? Wewe unataka kujua wa nini? Tuheshimiane mjomba. Naomba uende.
Mjomba,
Toka!
Wewe
toka!
Yaani wewe.
Alafu na wewe. Tabia zako hizo kila mtu akija atakayojua ujauzito una miezi mingapi afu unamtajia, utakuja kutokea pabaya.
Sasa Imo, kuna ubaya gani mimi nikimwambia?
Wewe unaona hamna ubaya wewe. Wewe unaona vitu vya kawaida tu, hauna baya.
Sasa si ni mjomba yule?
Mjomba ndio kikulacho kingoni mwako. Wewe ukishapata matatizo hapo, nani utamtia kwenye matatizo? Utahangaika peke yako? Utahangaika na mimi hapa. Shika. Unachukua hela hiyo vipi? Umenuna? Wewe unaona mambo ya kawaida sana haya. Wewe unaona kawaida? Sio unanikasirikia kasirikia tu. Ebo?
Hivi Aiman, unajua maisha yako ya sasa siyaelewi kiundani japokuwa tunaishi pamoja. Halafu kwenye mji huu wewe bado ni mgeni sana. Sasa tabia zako za kutembea mpaka huo muda unaorudi. Wewe haya tu utakuja kupotea nakwambia.
Hivi sister, Unadhani mimi ni mtoto mdogo wa kupotea kushindwa kurudi nyumbani? Da. Wewe utakuwa zezeta kweli kweli yani.
Haya. Wacheka tu. Lakini hichi ninachokwambia sio masiara. Yaani ukweli kabisa utakuja kupotea. Oh, Kasule.
Jamani sasa hivi.
Salama, karibu.
Asante, habari zako?
Salama.
Kidogo vipi?
Shikamoo.
Baba.
Kamletea kiti mgeni wetu.
Ah, hata usijali, mimi sio mkaaji. Unajua hata hivyo hapa penyewe nafanyaje? Hapa niko najaribu kusoma ramani ulionielekeza jana. Sasa kwanza hapa nimepatia au vipi?
Ndio ukate kukata kidogo.
Bana hapa hata niko nawaza sijui nirudie njia gani huku au
Sawa. Ukipita huku inatoka, ukipita huku inatoka. Wewe tu.
ngoja leo nianze huku.
Haina shida, karibu.
Asante.
Haya kaka, karibu sana. Huyu ndio yule kijana nilikwambia anaitwa Sule. Anaishi pale kwa kina Sharina.
Lakini anaonekana mgeni.
Ni kweli sio mwenyeji sana maeneo haya. Sasa dogo, hebu katengeneze mazingira kwanza. Uende sokoni angalau tujue tunafanyaje. Tumie 5,000 tu.
Ngoja basi nikiingia hapo kama break.
Utajua mwenyewe, wala wako uende mazima, mimi nasikia njaa.
Mimi ndo naenda hivyo.
Sasa hizi dada.
Salama.
Ah, Arafa wewe. Mambo.
Oh.
Ah, leo nilikuwa nimepanga nije nyumbani. Sasa sijui utakuwepo.
Kwani umepanga uje muda gani?
Kama kwenye saa 11 jioni hivi. Ila na mazungumzo na wewe, ila namhofia sana dada yako.
Inategemea na mazungumzo yenyewe. Kama ni ya adabu, basi anaweza hata akachangia mada, lakini kama ni ya kijinga, hawezi akafurahia.
Sasa hapo ndo kimbembe. Tatizo mwenyewe kutoka kwako mara chache mno. Sikuoni kabisa mitaani.
Tutaonana tu. Mimi nipo. Ukipata muda nitafute.
Ah, haya wasalimie. Mimi naelekea gengeni hapo.
Hivi wewe Feti, unajiona umekuwa unashindwa hata kunisalimia?
Kwani mjomba? Kwa mfano ungeweza kutusalimia wewe hapo, shida ilikuwa iko wapi? Au siku hizi heshima ni kuheshimu, sio kuheshimiana.
Na mama yako hawajawahi kunipandishia sauti. Wewe unapata ujasiri gani kunipandishia sauti? Najua hujaijua dunia. Nitakufundisha jinsi ya kuishi.
Kwa nini huyu mjomba anajiamini hivi? Alafu anaonekana ni mtu wa kawaida sana, anakuchekecha tu nakubali hivi hivi.
Ulipoambiwa kuwa uyaone, unaweza kuniambia ulichokiona? Sasa ipo siku nitakuja kukuponza huo mdomo wako. Zapa.
Salama, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Bwana, hali yako? Sasa mjomba, zile ule ugomvi na kakako nahisi tutaumaliza sisi wenyewe. Kwa hiyo wala sikuumize kichwa sana. Ila kilichonileta hapa ni kwamba ndani ya wiki hii nasafiri na nitakaa sana napoenda. Kwa hiyo nimekuletea kidogo zawadi, maana najua mpaka nikirudi utakuwa umejifungua. Umpe.
Asante.
Na mjomba, hiyo mimba ina miezi mingapi?
Hii mimba ina miezi 7, bado miezi 2 nijifungue kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Ina miezi 7. Sasa mjomba hapo ngoja kwanza nikiangalia hapo kinacheza cheza au kimeganda. Kinaendelea vizuri.
Shemeji, nimekuita hapa nikukomeshe jambo moja tu. Yule mjomba Bachu sio mtu mzuri. Kuweni naye makini. Ana mambo ya ajabu ajabu sana. Sasa asije kuwaleta pale kwenu akaja kuwaletea matatizo.
Kwa upande wetu sisi tuko vizuri, familia yetu. Sijui upande wenu wenyewe, kwa sababu makuzi yenu mimi siyafahamu.
Lazima useme hivyo, maana haonekani kwa macho ya kawaida. Ila moja tulizingatie, mjomba ni mchawi. Muwe naye makini, hasa kwa mkeo. Asithubutu hata siku moja kumtajia umri wa ujauzito wake.
Hii mimba ina miezi 7. Bado miezi 2 nijifungue kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Basi sawa. Mimi nashukuru shemeji kwa kuwa umenitoa gizani. Mimi nilikuwa sijui kabisa hili jambo.
Basi ndio hicho mimi nilichokuitia. Unaweza kuendelea na shughuli zako.
Haya, asante.
Ila ndio hayo, ila tu ulizingatie.
Sawa. Basi sisi acha tuondoke bwana.
Haya, karibuni.
Asante.
Mimi nilikuwa naendelea na mambo yangu tu, nafuatilia fuatilia huko kwenye simu, unajua.
Halo.
Dada.
Habari za huko nyie wazima?
Ah, salama tu sisi wazima bwana.
Wifi yangu naye je, anaendeleaje?
Ah, anaendelea vizuri. Ila ana hamu sana uje huku.
Mwambie nakuja kumlea mwanangu. Tena nimemwandalia zawadi maalum akiwa wa kiume. Hata akiwa wa kike pia.
Ah. Sasa umeandalia zawadi gani wanao?
Acha mbwembwe bana, nishakwambia itafaa pande zote mbili. Awe wa kike au wa kiume.
Ah, wakiwa wawili itakuwaje? Ah, haya lete maneno basi.
Mapya huku ni kwamba rafiki yako Musa anatafutwa. Ametoroka baada ya kumpa mtoto wa watu ujauzito. Ndiye anashtakiwa na jamhuri. Najua atakuwa amekuja huko. Kama amekuja huko naomba umfukuze haraka sana. Umenisikia? Mfukuze haraka kabisa, atafute pa kwenda. Atafute pa kwenda anapopajua yeye. Panda shuka za kufukuzana na jamhuri sisi hatuzitaki. Umenielewa? Umenielewa na kuuliza?
Alikuwa mzima kawaida tu, ila ana miaka 3 akiwa katika hali hiyo. Mara nyingi huwa analia tu, anaonekana ameshakata tamaa.
Mwenyezi Mungu atamsaidia, atapona tu. Cha msingi ni kuzidisha dua.
Ndiyo, sisi tunaamini hivyo. Tunaamini kabisa kwa Mwenyezi Mungu hakuna kinachoshindikana.
Nyumbani kwenu kuna habari kubwa.
Habari kubwa,
Ndiyo, nyumbani kwenu kuna mambo makubwa. Kwani ina maana hata nyie hamyaoni?
mambo makubwa huwa yanatokea sana tu mara nyingi, ila huwa yanatokea tofauti tofauti, ila sijajua wewe unamaanisha nini.
Kesho kutwa jioni msiondoke pale nyumbani. Kutakuwa kuna jambo kubwa litatokea.
Ameniambia kesho kutwa kuna jambo kubwa litatokea. Mimi najiuliza ni jambo gani hilo na litakuwa linahusu nini? Yaani kiukweli nimeshachanganyikiwa. Sijui ana maana gani.
Habari gani?
Mimi mwenyewe najiuliza kama wewe.
Lakini dada, mimi namuogopa sana huyu mgeni, maana nilikuwa namfikiria tofauti kuhusu Abasi, lakini sasa namuona kama ni mtu mzuri. Sasa nashindwa jinsi ya kuanza mazungumzo naye ili nimwombe msamaha.
Mimi nafikiri umfuate tu mwambie waziwazi. Mbona anaonekana ni mtu wa kawaida tu. Mfuate na umwambie.
Ado. Wewe Ado.
Shikamoo.
Marahaba. Wewe mtoto. Ulikuwa umepotelea wapi?
Baada ya kumaliza mtihani, nilisafiri kidogo, nilienda Kigoma kusalimia kwa bibi.
Oh, ulikuwa mwisho wa reli. Vipi umetuletea migebuka na mawese?
Shalina, nakosaje na unajua kundo nyumbani kwake. Utakula mpaka uchoke.
Najua, ndio maana na mimi nimeulizia.
Ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi naenda kwa Gomba mara moja.
Sasa mimi kuna mahali nilikuwa napitia, lakini nilikuwa nataka kwenda kumuona Abasi.
Nimemwacha na Arafa, utawakuta.
Basi sawa, mimi nikutangulie.
Haya, asante.
Ah, kweli.
Wewe unafikiria mambo ni ya kuwafumbia macho eti? Au unaona ndio ujanja ulichokifanya? Hasa wewe subiri, utauona mziki wa serikali. Mimi msaada wangu utakula tu hapa na utalala. Lakini hilo janga atakapokuwa limefika utakula wewe mwenyewe. Wewe haya tu.
Basi inatosha. Au unafanya matangazo kila mtu akusikie?
Jamani vipi? Mbona makelele?
Ah, shanivuruga mimi.
Abasi, maisha yangu mimi na wewe ni ya ushirikiano toka tukiwa shuleni. Na ndio maana unaona siwezi kukaa muda mrefu bila kuja kukuona. Japokuwa wakati mwingine huwa nakawia. Ila niamini tuko pamoja. Nilizungumza na Arafa, akaniambia kuwa kesho kutwa jioni kutakuwa na jambo hapa nyumbani. Na nikuahidi nitakuwepo, kwa sababu najihesabu kama mmoja kati ya wanafamilia.
Karibu.
Asante.
Leo tunahama. Nina muda mrefu juu sijakuona wifi yangu. Mpaka jana nikamuuliza hivi Fishalina yupo au kashaenda kwa watu wasiojulikana?
Tupo, sema ni mahangaiko tu ya kawaida kawaida.
Abasi anaendeleaje?
Hiyo tumeshamzoea. Ndio maana inafikia hatua hata mtu akikuuliza hamjambo, tunasema hatujambo. Lakini kiukweli hali ya Abasi sio nzuri.
Mungu wangu. Nitapanga siku nije kumjulia hali.
Karibu, si tupo. Gomba, mimi kuna jambo limenileta.
Yule mpangaji wetu kuna maneno ameniambia mpaka naanza kuogopa. Isije anataka kufanya jambo baya mpaka likazua balaa. Ndio maana nimekuja kukuambia mapema.
Amesemaje?
Ameniambia kesho kutwa tusiondoke kwenda sehemu yoyote, maana kuna jambo kubwa litatokea.
Jambo kubwa.
Hivyo jambo lenu ni la kwangu pia. Halafa! Halafa! Nini? Eh? Kwani anamaanisha mgeni gani?
Una nini? Basi. Abasi una nini?